Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe, una like this video, alafu una comment. So guys, I know some of you mmekuwa mkiuliza, "Hey Levyne, kwani umetulia aje? What's been happening? Tuletee updates, what's going on? Be consistent." So naelewa na that's the reason as to why niko hapa hivi. So mkiweza kuangalia hapa hivi, niko na watu wawili hapa hivi. Najua some of you wanaweza kuwa new to you, mnachona like who is this, who is this, who is this? So these are Roba's parents. So wameweza kutoka huko Shago wakakuja Nairobi and because of Roba. So nimewameet hapa hivi before Roba pia awameet, because nilikuwa nimeambia pia Roba kuja, so nikatafuta contact zao na finally nikazipata because I said kwamba mimi nitakuwa hapa hivi nitafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. So wako hapa hivi, nataka nizungumze na wao, nijue everything, nijue like what's happening, nini kinaendelea, because pia nyinyi najua mko eager zaidi na mnataka kujua like what's going on. So guys, usijaribu kutoka kama uko hapa hivi, ensure kwamba una like this video, ensure kwamba unaachilia comment yako hapo hivyo chini on your advice, because tunapitia na mimi napitia so that najua lipi la kufanya. So guys, ensure kama unaachilia comment hapo hivyo, like hii video, alafu cha muhimu pia zaidi usahau kusubscribe. Subscribe hapo hivyo tufikishe 200K subscribers na kila kitu kitakuwa yelele. So guys, stay tuned. Mambo,
Poa sana.
unaendeleaje?
Vizuri.
Kwa salama? Okay, so I'm sure unajua venye mmekuja hapo kwanza mmeniuliza kamera ni nini, nikamwambia it's because kwamba hii ndio kazi naifanya. So nikasema kwamba mostly wanaileta hapa because kuna mtu mahali atapata maarifa ama kuna mtu mahali atapata kitu itamfunza kutoka kwa kwenu kukuja hapa hivi na kuonekana ni kamera. Yeah, we can do it huko nyuma ya kamera, but pia mimi nataka ifunze mtu mahali. So ndio maana hiyo kamera msishinde ni ya nini na mjazoea, but it's okay, mtazoea hivyo. So unaitwa nani?
Mi naitwa Mark.
Mark. So Mark, unajua kuna wengi huko wanashinda like Mark ni nani? Unaweza waambia Mark ni nani?
Mark ni baba ya kijana vijana wawili na kuna kijana anaitwa Roba, kijana wangu, na Josiah.
Roba.
Josiah ndiye mkubwa, Mark ndiye wa pili.
Okay. Okay. So mambo,
Poa sana.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Christabel, Mama Keroba. Yes.
Okay. So guys, nimesikia yeye anaitwa Mark, anaitwa Christabel, ni wazazi wake Roba. Roba, as you know, Roba ni mwenye alikuwa US, akakuja Kenya, kuja Kenya akapata girlfriend wake kwamba anamcheat na anamcheza na alikuwa amespend kwake. So niko hapa hivi nisikie from the parent side because wameniambia mengi, tumezungumza mengi before tufike hapa hivi, tumezungumza mengi, wako na complaints, wako na sijui nasema vipi, so it's upon them tusikie ni lipi la kusema. So this issue ya Roba mmekuwa mkisikia na ukasema kwamba ndugu yeye alikuwa amewaeleza.
Hiyo habari tumepata kutoka nyumbani, kutoka kwa ndugu yake Josiah, na si habari na inatufurahisha kama wazazi, na ndio sababu tumeamua kuja hapa mjini tujue kutoka kwa huyu kijana mwenyewe, maana kijana tangu atoke ng'ambo hatujawahi muona hapa nyumbani, na tunashangaa ni kwa nini hajawahi rudi nyumbani.
Okay, so mengi yamesemwa, a lot imehappen, kila kitu imefanyika mengi, so najua kuna judging, maybe mmekutana na Roba tangu akuje?
Hatujawahi kutana na yeye, na sasa tungependa kusikia kutoka kwake, tusije tuwe tunamhukumu isivyo. Tuweze kupatanisha ile habari tumepewa na Josiah na ile tutasikia kwake.
Sababu si jambo la kufurahisha.
Yeah. So Madhu, uko na lipi la kusema about hiyo issue ya Roba, because a lot ime happen, kila kitu kimefanyika sana, so ndio maana nikaamua like niwaite pia nyinyi hapa hivi.
Mimi kitu imefanya hata nikuje sana sana ni kusikia huyu mtoto wangu ametoka huko US na amekuja Nairobi, hajakuja kututembelea hata nyumbani. And kuna vitu mingi Jose, huyu mtoto wangu mimi namuita Jose. Siku hizi mnabadilisha jina, mmetutochosha, mtafanya tukufe tukiwa hai. Sasa huyu Jose wangu alikuja akatuambia, akatuelezea maneno zingine.
Alikuja akatuambia
Na hizi maneno sifikiri kama zinaweza kuwa ukweli ati Roba anaweza fanya vitu hizi kama hizo. Unajua watoto wakifuatana pia kuna kuanga na chuki katikati.
That's true.
So I think wacha tupatane na Roba atueleze ndio tusikie kama mali ukweli iko na uongo iko.
Msikie from side yake.
Yes, juu watu wanafuatana wapendanangi. Yes.
Yeah, so guys, I think umesikia. Wazazi wanasema kwamba nasikia itwa Jose tena huko nyumbani. Najua kuja hapa mjini unaamua kubadilisha maneno na names zako zikuwe different kidogo, and which means kwa but inasemekana kwamba Josiah pia kuna ripoti ambazo alikuwa ameenda kapeana, na as you know ni kwamba Josiah on the last episode ambayo tulikuwa na yeye alimfukuza Roba. By the way, Josiah alimfukuza Roba, akachukua wheelchair ya Roba, akasema kwamba Roba yeye ndiye alimsaidia kununua that wheelchair, yeye ndiye alicontribute. Sasa mimi nikashindwa ni contribute vipi? Mwanzo hiyo issue ya Roba imefanyika akiwa US. Imefanyika akiwa US na wakakuja Kenya. Na ikuja Kenya alikuja na hiyo wheelchair. Sasa sijui kama alimtumia pesa ama ilikuwa vipi. Sijaelewa. But sasa tuko hapa hivi, it's a high time tujue kila kitu, na nyinyi kama wazazi, nyinyi ndio mtakuwa waamuzi, nyinyi ndio mtasema hili na hili linafaa hili. Mwanzo panapo wazazi kila kitu kinakuwa shwari na kila kitu kinanyoka vizuri. So nyinyi ndio mwanzo, nyinyi ndio mwisho. Na Roba hajakutana na nyinyi. Nimeongea na yeye nikamuuliza Roba, mbona hukuenda nyumbani? Nini nini? A lot nimeongea naye mambo mengi. But atakuja hapa peke yake ajieleze, atuambie mbona hakuja huko, mbona hakuja nyumbani, mbona ikakuwa hivyo na hivyo na hivyo. Na Josiah tumejaribu kumcontact, achukui simu zetu. Wheelchair ya Roba ambayo alikuwa anatumia ya kipekee kuitembelea alichukua. Sasa hii Roba sijui venye anafika hapa, tutakaa naye hapa venye tutaongea, mwanzo wheelchair yake hana. Mzae hapa naona amekasirika sana. Eh? Umekasirika zaidi.
Yenyewe nimekasirika sababu kumnyang'anya mwingine wheelchair, hata kama ni yeye alichangia, licha ya yale amefanya, ni kosa kubwa.
Yeah, that's true.
Nadhani ndio sababu hachukui hata simu, na sijui tutafanyaje, lakini tungependa kwanza tusikie kutoka kwa huyu kijana ambaye ameathirika, huyu amenyang'anywa wheelchair. Roba mwenyewe tusikie atatuambia nini, na tujue ni kwa nini hata Josiah anakosa kuchukua simu.
Yeah, that's true. So guys, I think umesikia. Josiah alichukua wheelchair ya Roba, na pia tungetaka pia Josiah kama inakuwa pia uwezo pia kwa kikao cha familia, this is a family. Roba, unasikia wako Roba, yeye na Roba. So they are two. So ingekuwa vizuri pia yeye akiwa hapa, lakini cha kwanza cha muhimu kwanza, wacha kwanza tumeet na Roba, apatane na wazazi mwanzo tangu akuje kutoka US hajapatana na wazazi. So tumeet na Roba hapa hivi na wazazi, we try tujaribu kuongea tuone solution ni lipi. And you guys, cha nazidi kuwashukuru ni kwamba nyinyi ndio huwa mnatupa the guidance, nyinyi ndio mnatupa maarifa, mnatuambia like Levyne, mimi naona ufanye hivi na hivi na hivi. So your opinion ambayo mnapeana huwa inasaidia zaidi. I know you may not know the nini ambayo mnapeana, the support ambayo mnapeana, but it's a very very great support. Without nyinyi hatungekuwa hapa, hatungekuwa tumekaa hapa hivi tukifanya huko vitu kwa nyuma ya tent, tukimaliza huko, but because of you tuko hapa hivi, na tungependa kwamba chochote ambacho tunakifanya mnakifuatilia, mnajua like what's happening, nini inaendelea na nini na nini na nini. So that's why tuko hapa hivi. So nimeongea na Roba before nikuja kupata na wazazi hapa in this interview, Akaniambia kwamba yuko njiani anakuja. I don't know penye alienda because the brother alimsukuma nje ya nyumba akamwambia toka. So sijui Roba anaishi wapi, na the thing is Mungu anazidi kumjalia, ako salama, hayuko mbaya. So that's the most important. So guys, wacha tumngoje Roba hapa hivi tujue Roba kuna lipi la kusema. Wazazi wako hapa hivi, unaona venye wako hapa hivi, wako stressed up. Ni kawaida ya wazazi. So guys, stay tuned at LevyneTV. Wacha tumngoje Roba. So the next episode inakuja in a few. I'm hoping Roba atafika hapa mapema na nitawaletea. So guys, stay tuned. Before utoke hapa, ensure kama una like hii video, ensure kama unaachilia comment yako na una subscribe. So guys, stay tuned.